Hakuna kitu ambacho kinaniumiza wakati huu huku mtandaoni kama vile ambavyo naona watu wanaaga kwamba mimi jamani, tarehe 29 nitaandamana lakini nitakufa, naomba mnizikie. Sijui mwingine anakuambia na bendera ya Tanzania, mwingine anasema mpaka sehemu ambayo anataka azikwe akikuta amekufa, mwingine anakuambia naomba nizikeni kishujaa. Yaani watu kama wameshajikatia tamaa, wanajua tarehe 29 kitu ambacho kinaenda kutokea ni wao kufa. Ndugu yangu, mimi pia ni mmojawapo kati ya watu ambao sifurahishwi na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi, ikiwepo kama hivyo utekaji. Juzi tu ametekwa mtu ambaye ni kikosi cha Mbarikiwa, katekwa yule kaka mtumishi wa Mungu, mpaka sasa hivi hatujui yuko wapi, sijui, na katekwa na watu wasiojulikana. Wengi wengi ambao wametekwa kama hivyo, makanisa ya Gwajima kufungwa Tanzania nzima. Sifurahishwi na hivyo vitu, hivyo vitu sivifurahii. Lakini sasa unarudi unajiuliza swali, kuandamana ni suluhisho? Kwamba wewe ukiandamana ndo mambo yatakaa sawa, au tunaandamana ili tuje tuiharibu hii Tanzania ambayo tumeijenga kwa miaka mingi, tuje tuharibu hii miundombinu ambayo tumeijenga kwa miaka. Mfano mzuri ni Kenya. Kenya waliandamana, walifika mpaka Ikulu, wakataka kuchimba hadi kaburi la kiongozi wao wa kwanza. Walitaka Ruto aondoke madarakani. Aliondoka? Aliondoka? Hakuondoka. Zaidi zaidi, kitu ambacho niliona Kenya, watu wengi kufa, watoto kubaki yatima, wamama kuzika watoto wao, ndo vitu ambavyo niliviona. Watu ambao walikuwa mategemezi kwenye familia yao wakaacha ndugu zao wakiwa wanahangaika. Hicho ndo kitu nimeona. Nimeona kule Kenya, kuna bibi mmoja alikuwa na mjukuu ndo anamtegemea, naye akafa kwenye maandamano. Hicho ndo kitu ambacho nimeona. Sijaona Ruto kutoka madarakani kama vile walivyokuwa wanasema Ruto sijui must go, sijaona. Sasa mfano mzuri ni huu hapo. Kama Wakenya na ule ujasiri wao wote hawakuweza kutimiza lengo, wewe utaweza? Au tunatafuta nini? Kuandamana sio suluhisho. Cha msingi kila mtu asali kwa imani yake. Kama Mama Samia, rais wa Tanzania, labda sio makusudi ya Mungu kuwepo madarakani, Mungu aseme. Sali kwa imani yako, Mungu aseme, omba. We mwambie tu Mungu, kama huyu rais sio mpango wako, mpe moyo mgumu. Kama ni mpango wako Mungu, Mama Samia kuwa rais wetu, mjaze wewe ujasiri. Muongoze aanze kupita kwenye zile njia ambazo wewe unaona ni haki. Lakini maandamano sio suluhisho.
Hey guys, mambo vipi? Bila shaka kila mtu anajua kwamba mtandao wa X au Twitter umefungiwa Tanzania, na inatakiwa tujiweke tayari kisaikolojia kwamba mpaka kufika Oktoba 29 inaweza ikafungiwa mitandao yote kama TikTok, Instagram, Facebook, WhatsApp. So tujiweke tayari kisaikolojia, na nataka nikushauri kitu kimoja kwamba make sure una VPN kwenye simu yako. Ukitaka kutumia saizi Twitter hadi uwe na VPN. Hivi hivi huwezi ukatumia sababu imefungwa. So VPN inasaidia mtandao ukifungwa, inakusaidia kuperuzi kama kawa. So siku mitandao ikifungwa, jitahidini mdownload VPN, mtakuwa mnaperuzi kama kawaida. So yangu ni hayo.
Bismillah. Salamu alaikum ndugu zangu. Kuambizana kupo, shida kusikilizana. Sasa naomba mnisikilize. Serikali haina dini. Haina dini. Haina dini kabisa. Ila wenye serikali hao wana dini. Wengine Waislamu, wengine Wakristo, wengine wanajua wenyewe dini zao. Sawa bwana. Na nchi yetu hii hatuishi kwa misingi ya dini ya aina yoyote. Sasa ukija kwenye mitandao huku kuna watu huku, na sasa sisi Waislamu huku, watu wanaanza kuhamasishana ujinga. Watu wanahamasishana ujinga.
Wanataka kuchukua mambo ya dini haya walete kwenye siasa huku, sio kwa hali kwake huku. Serikali haina dini, sawa bwana. Msianze kwa kutaka kuleta matukio ambayo eti Mwembe Chai lilitokea hili watu wakafa, sijui Morogoro dini moja Mungu mkubwa, sijui nini, sijui wapi mtu kapigwa risasi. Yote hayo ni mambo ya Waislamu ambayo yaliwakuta. Kwa hiyo sasa yanataka kutumika haya kama ni kigezo cha Waislamu wakumbuke wafanye jambo fulani. Alo, huu upumbavu acheni huu. Wacheni upumbavu nakwambieni. Msihamasishe watu. Kwenye mitandao huku mnaanza kuhamasisha watu katika hayo. Serikali jamani, serikali haina dini. Serikali sio kitu cha kuchezea hichi. Kila mmoja kamate ndevu zake na sharubu zake achezee, lakini sio serikali. Kweli mimi nakwambieni. Kweli mimi nakwambieni bwana. Waislamu tunajidanganya. Mimi ninachoshangaa Waislamu utawasikia sisi tuna dua, tukimwomba Mwenyezi Mungu anakubali. Sisi sijui tuna miujiza, tunazo aya. Sijui sasa hizi kelele zote za nini? Kama kuna jambo Waislamu tunaliona haliendi, dua tunazo, si tukae tuombe dua. Sasa kelele za nini sasa? Unafiki huo. Maana hizo dua haziko. Sio Waislamu sisi tutakaa tuombe dua. Dua zipi zinazoombwa? Dua gani Mungu ataiombe kwamba sasa Mungu aikubali? Tusidanganyane bwana. Mimi nachoomba Waislamu wenzangu, chonde chonde, haya mambo ya kuhamasishana haya, kukumbushana mambo yaliyopita haya, yawe ndio kipaumbele haya, si ndio bwana? Yatakuja kuja kutuletea balaa. Tena mimi nasema kabisa, maana Waislamu wakishakuwa na maana Allahu Akbar, la ilaha illa Allah. Ndugu yangu, hakuna la ilaha illa Allah wala Muhammad Rasulullah. Mtapigwa marungu na risasi hapo hapo. Washakufa watu wangapi? Hizo la ilaha illa Allah kwa wasemi, Allahu Akbar walikuwa wasemi, Allahu Akbar rungu, Allahu Akbar risasi. Wamekufa wangapi? Mimi naomba ndugu zangu, chondo chonde, kwa wema tu, kwa wema. Kama kweli Waislamu tunajinasibu, tuna dua za kumwomba Mwenyezi Mungu, tuna makarama ya kufanya, basi tufanye hayo. Kelele za nini? Na dua tunazo. Tafsiri yake hizo dua hakuna uongo. Hizo makarama hakuna uongo. Na ndio maana tunahamasishana ujinga, tunakumbushana yaliyopita nyuma. Iwe ndio sababu ya sasa hivi watu wataka kuleta vurugu. Serikali jamani haina dini. Allahu akibaru rungu, Allahu akibaru risasi. Si ndio bwana? Utakuja kuvunjwa miguu hapa, ukakae nyumbani kwako kule. Utakuja kufa hapa. Uache watoto wako na vizuka huko mitaani huko. Kwa ujinga tu, kwa kutaka kuchanganya dini na siasa. Tuacheni hizi kumbukumbu za kukumbushana. Sule ndio unakuja na ujinga huu. Sule we ndio unakuja na upumbavu huu. Huna swala kusema eti mimi natetea nchi yangu, hakuna kitu kama hicho. Hata ukisema Rais Samia sijui hajajenga msikiti hata mmoja, ushatengeneza kitu hapo kwa Waislamu. Anaonekana rais Muislamu lakini msaada kwa Waislamu hana, anasaidia makanisa tu. Hivi vitu jamani, msiwe mnazungumza. Yaani hilo neno lako lilizungumza hilo tayari lishakuwa ni dosari kwa Rais Samia. Anasaidia makanisa tu lakini hajawahi kusaidia msikiti, labda kwenye msiba kasaidia msiba mtu fulani. Sio maneno ya kuzungumza hayo. Kwa hiyo ukizungumza maneno hayo manake nini? Samia rais hana msaada na Waislamu, ana msaada na Wakristo. Sio maneno ya kuzungumza hayo. Mnapozungumza jamani, mwe mnafikiria. Sawa. Kwa hiyo Waislamu, kama tunazo dua za kukaa tukamwomba Mwenyezi Mungu akatukubali, mambo yetu yakaenda, tutumie njia hiyo. Lakini hii kuhamasishana ujinga huu, Sule utakwenda peke yako kwenye huu ujinga wako. Kweli mimi naona amesema tu ujinga tu Sule. Mimi nakwambia kweli ndugu yangu, acha ujinga huu.
Ndugu wa Tanzania, nipende kuwashukuru sana kwa michango yenu ambayo mnaendelea kuchanga. Mungu awabariki mno. Mungu huyu wa mbinguni anaona kile ambacho mapolisi wamefanya mahakamani pale jana, kumpiga binadamu mwenzio kama unampiga mbuzi. Hata mbuzi hawapigwi vile. Kumpiga binadamu mwenzio kama unapiga sijui mnyama gani. Polisi wamegeuka, wamekuwa wanyama. Sijui ni kwamba huwa wanavutishwa bangi, mimi sielewi. Tanzania tumefika lini hapa? Tumefika lini sehemu ambayo Mtanzania mwenzako bila kuangalia utu unaweza ukampiga, ukamfanyia ukatili? Sio tu mimi sioni kama wanataka kupiga watu, wanataka kuua.
Yaani mapolisi wakishasikia kwamba Chadema leo wapo mahakamani ni kama wanachanganyikiwa fulani hivi. Hii sio sawa. Naomba niseme kwamba tunafahamu, tunajua kwamba wapo mapolisi ambao ni wapenda haki, wapo mapolisi ambao sio waovu, ni wakweli, wana utu. Lakini wale ambao wanaletwa pale mahakamani, we have to tell the truth. We have to say the truth when time comes to shove. Kile ambacho kinafanyika mahakamani sio sawa. Ukiachana na jana kwamba watu wamepigwa, wameumizwa, mpaka wengine wamelazwa hospitali mpaka dakika hii. Leo watu tumeenda mahakamani, unakuta pale getini pako wazi, hakuna mtu. Mimi niliingia nikashangaa, mbona leo hamna watu? Nikaambiwa leo watu hawajafika. Kumbe mapolisi wanapokuwa wanaingia viongozi, baada ya viongozi kuingia, wanawaambia wanachama au wapenda demokrasia, wapenda haki, wanawaambia huko mahakamani kumejaa. Tunaingia kwenye chumba cha mahakama, tunakuta mahakama iko wazi. Tunauliza what's going on? Kwa nini leo wanachama? Tunakuja kuambiwa kwamba wanachama wanazuiliwa, watu wanapigwa, wanaendelea kupigwa, wanafukuzwa pale mahakamani. Kile kilichofanyika jana na leo sio sawa. Na ndio maana nasema nyie wa Tanzania mna pepo yenu, mna pepo yenu, na Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kuendelea kuwachangia watu ambao wanafika mahakamani, lakini watu ambao wanapigania demokrasia. Mungu awabariki mno. Hamjui impact ya hiki ambacho mnafanya. Hamjui impact yake ni kubwa sana. Mnaongeza morali, mnaongeza ari ya watu kuendelea kupambania demokrasia, lakini pia mnawaonesha Samia na genge lake, lakini mnawaonesha hao masisi kwamba hii nchi ni ya kwetu wote na tutapigania haki, tutapigania demokrasia. Mpaka dakika hii huko walipo, mi sisikii, yani sioni hizo kampeni wanazozifanya, wanazifanya against who? Samia unashindana na nani? Chadema tumeshawaacha. Tumesema it's okay, nyie endeleeni na udhalimu wenu, sisi hatuhusiki huko, sisi tunaenda kusimamia ukweli, tutampambania mwenyekiti wetu. Lakini mwenyekiti naye ni mtu ambaye amenyooka kama rula, anapangua kila hoja, na mpaka dakika hii ameonyesha kwamba hii kesi ni kesi ambayo haipo, ni kesi ya uongo. Mahakama ikitoa hata nyaraka, inatoa nyaraka ambazo ziko forged. Sasa mi tunashindwa kuelewa kama mahakama zetu zinaweza zikatoa nyaraka ambazo hazieleweki. Unakuta mshtakiwa ana nyaraka tofauti na wale ambao wanamshtaki, ingawa wanatakiwa kuwa na nyaraka sawasawa. Tunashindwa kuelewa hizi mahakama, ina maana hazina ukweli, ni mahakama za maelekezo. Yani tunashindwa kuelewa, na mahakama inatakiwa ijisimamie, kwa sababu sisi Watanzania tunajua kwamba serikali ni muhimili ambao unajitegemea, mahakama ni muhimili ambao unajitegemea. Iweje leo mahakama inawekwa mateka na jeshi la polisi kwa kusimamiwa nani anaweza kuingia mahakamani, nani anaweza kutoka mahakamani, lakini pia watu wanakamatwa pale mahakamani as if hamna sheria. Jana tumewitness, tumeona mwenyekiti wa Bavicha ambaye pia ni wakili wa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, wakili Deogratias Mahinyila, amekamatwa kwenye viungo vya mahakama. Kosa lake ni nini? Kutetea watu ambao wanatakiwa kuingia mahakamani. Hili sio sawa, na ukweli nilitaka tu ni washukuru wa Tanzania ambao Tanzania, kama mnavyojua tumetoka Mahakama Kuu, na mmeweza kushuhudia yale ambayo yamejiri pale Mahakama Kuu. Huu sasa ni mwendelezo wa kuwafikia wahanga wa kipigo cha tarehe 15 mwezi huu, kile kipigo cha polisi, kile kipigo ambao walipigwa kama mbwa. Leo hii tumemfikia Mheshimiwa Emi. Emi ni mwanachama wa Segerea. Alipigwa sana na polisi ile tarehe 15, na hii ni tunamkabidhi 500,000 kwa ajili ya matibabu ya hospitali. Aliumia sana mguuni na hatukufanikiwa kumfikia, lakini Emi, karibu. Lakini pia tutamfikia Elizabeth Mwambosho, na yeye pia tutamtumia kwa njia ya muamala wa simu mara baada ya kutoka mahakamani. Alikuwa amepangiwa majukumu mengine, kwa hiyo hatukuweza kuwa naye hapa leo, na atabaki mhanga mmoja, naye pia tutamfikia. Lakini pia Watanzania mjue kwamba kutakuwa kuna mfuko wa dharura ambao utafunguliwa na kiasi cha milioni 5 cha Cha amount ya pesa, na huu mfuko utakabidhiwa kwenye akaunti za chama. Hivyo niwashukuru tena Watanzania, mliitikia wito tulivyowaomba mtuchangie, mkatuchangia kwa wingi sana kwa 1,000, 2,000, na tunawashukuru sana, mbarikiwe sana.
Asante sana kiongozi, na mimi nashukuru nimepokea kwa ajili ya matibabu. Nashukuru chama changu kwa kunijali, kwa kunithamini na Watanzania wote tunawashukuru.
Ya Rostam sio mali ya kiumbe yoyote, sio mali ya kiumbe yoyote, kwamba wewe ndo unayo mamlaka ya kufanya kwa Mtanzania au kwa binadamu yote. Ifike hatua ufahamu kwamba hata wewe mwenyewe unapita. Na mbali na hapo, mimi nisemacho ni kwamba haya mambo haya, hakuna marefu yasiyo na ncha, hakuna marefu yasiyo na ncha. Jikusanyeni mali mtakavyojikusanyia, tengenezeni genge la kila namna ambalo litakuwa linatishia Watanzania. Kila atakayetokea kujaribu kulalamika juu ya masuala ya utekaji, hilo genge limwandame kwamba huyu apotezwe au kuna namna yote anahatarisha amani ya nchi. Yaani watu ambao wanakemea masuala ya utekaji eti ndio wanaohatarisha amani ya nchi, ila nyinyi ambao munakuwa mumekaa mahali mnasema hao tukiwapoteza.
Watanzania, Watanzania, kuna sehemu tunapigwa. Watanzania, kuna sehemu tunaibiwa. Tunaibiwa wapi? Hapa kuna watu ambao ni viongozi wa vyama vya siasa ila vya upinzani, au tuseme hivi vyama vya siasa hivi vya upinzani vinatuibia, vinatudhoofisha, vinatukandamiza, na huenda sababu ya taifa hili kuendelea kuwa maskini ni hivi vinavyojiita vyama vya upinzani Tanzania. Hata wakienda mahakamani, mimi nitaenda kusimama ni washutumu kwa tuhuma hizi. Haiwezekani wewe ni chama pinzani na unapigania kushika madaraka ya hii nchi, halafu mnatoka hapa mnaenda kwenye kampeni, mnaenda na gari moja ambalo hilo gari moja ndo kapanda rais mtarajiwa, kapanda makamu wa rais mtarajiwa, kapanda mwenyekiti wa mkoa sio wa kanda, kapanda sio gari moja, gari moja. Wenzenu wanaenda na magari, kiongozi tu anaondoka na magari 20. Bado sasa wale sio kina nani, unapita msafara mrefu mpaka mnasema ni nini hiki? Nyie mnaenda na gari moja. Wenzenu wanapanda majukwaa makubwa ambayo yana mpangilio, nyie mnaweka kimeza, alafu mnatuambia nyie ni vyama vya upinzani. Jamani, upinzani kwa neno la Kiingereza manake ni opposition. Opposition, kitu ili kiwe opposition, yani mnaposema mimi yule pale mpinzani wangu, lazima kwanza kuwe kuna usawa fulani, yani level tuwe sawa, yani ikiwezekana hate sijui mambo ya tuwe sawa. Sasa mtu anakuwaje mpinzani wako, yeye anaweka kameza fulani hivi kanawekwa kanga hivi, alafu anaweka tu vitu twa plastiki eti rais anahutubia, na kagari kamoja pale, na kigari kingine kile cha matangazo cha PA kile ambacho kina maspika, eh? Alafu unatuambia kuna upinzani. Guys, unajua inawezekana hata hizo kula watu wakawa hawaibiwi, ila kuna upumbavu tu tunafanyiwa. Hawa viongozi wa vyama vya upinzani hawa wakamatwe, wahojiwe, wana tatizo gani? Wakamatwe. Haiwezekani hawa huku wanaweka mabango makubwa, bango kubwa kama kitanda, bango kubwa kama ukumbi, wanamnadi mgombea wao, alafu kiongozi wa huku anaenda anatengeneza vile vikaratasi vya A4, anabandika vile vya A4 vile, chagua rais mpya. Pumbavu, hakionekani mpaka usogee hivi. Hawa wanatuhujumu hawa, wanatuhujumu hawa. Ukitembea mijini, mimi hapa katikati nimezunguka mikoani, ukitembea kwenye zile miji unakuta chama fulani kimeweka mabango mengi sana mpaka yani mengi. Alafu sasa vyama vya upinzani sasa ambavyo ndo opposition sasa kwenye chochoro huko ndo unakuta vile A4. Hawa walitakiwa wakamatwe, aidha kama si kukamatwa vifutwe hivi, tubaki na chama kimoja.
Hawa ndo wanaofanya taifa hili liendelee kuwa maskini. Hawa viongozi wa vyama vya upinzani hawa, sina uhakika kwamba wanajitambua. Haiwezekani katikati ya jiji nyie hamweki maposta, katikati ya kampeni zenu hatuoni chochote ambacho mlijiandaa kwa miaka 5. You guys, tuliwapa miaka 5. Miaka 5. Kweli hamna hata hela za kutengeneza t-shirt watu wavae miaka 5. Okay, sio lazima mtengeneze alafu mtoe bure. You guys mnatuhujumu.
Kaja maskani maskani, namaliza nafaka kwenye ujumba huo. Kila nikipita ananionyeshea kidole, kila nikipita ananionyeshea kidole. Unajua fanyeni sehemu nyingine, lakini kwenye mahakama tutauana.
Form
No reaction.
Vipi, Oktoba tunatiki au tunaandamana?
Tunaandamana.
Sababu za kuandamana?
Tunaongozwa, yani tunaongozwa ujue na mtu ambaye bora angekuwa yani yeye ni mwanamke cha kwanza, ambaye hastahili kupewa majukumu ya kuongoza nyumba. Alafu cha pili anaongozwa na mtu mwingine kutumia, yani tuseme, yani anachukua maneno ya mtu mwingine ndo anatumia kuongoza watu.
Kwa kiufupi tu kwamba hatufai.
Hatufai.
Oktoba tunaandamana kwa kudai haki zetu. Kwa kudai haki zetu, kuhakikisha hata familia zetu za kimaskini zinakuja kuishi maisha mazuri. Hii nchi ni ya kwetu sote.
No reform, no election. Oya. Wengine akili zetu ziko mbele sana. Anayesema hakuna maandamano huyo hajielewi huyo. Hii nchi imeliwa sana. Magufuli alishatusanua wengine hapa. Akili zetu ziko mbele. Magufuli alisema hii nchi ishaliwa. Na wanaokula hii nchi ni viongozi wakubwa wenyewe wale sasa. Watu wakubwa kwenye hili taifa. Sasa huyu mama ameenda kuwaachia. Cheki dhahabu inavyotafutwa Tanzania. Dhahabu nyingi sana Tanzania. Almasi ya kutosha, tanzanite nini, makaa ya mawe. Makaa ya mawe, kila kitu, gesi ya kutosha, lakini umaskini ni pale pale. Maziwa ya kutosha. Bandari tunayo, kila kitu, alafu tunaambiwa nchi ni maskini, alafu watu wa maskini hapa tunateseka bure. Tajiri anabaki kuwa tajiri, maskini anaendelea kuwa maskini. Lazima tuandamane. Lazima tuandamane, cheki hiyo. Hiyo ni kwa ajili ya kukamata dhahabu sasa hiyo. Hiyo inatafutia dhahabu hiyo. Nyingine hizo hapo za kutosha. Hii nchi ina pesa wewe. Hiyo sodium cyanide ile pale. Hapo tunatafuta dhahabu hapo. Alafu unaambia kwamba sisi ni maskini. Maskini wa wapi? Wakati ni uongozi ndio mbovu. Tunaungoa, tunaweka uongozi mwingine wenye akili kama Magufuli. Oa, maandamano lazima mzee.
Kwa habari nyepesi nyepesi zilizonifikia, nasikia tarehe 29 kuna watoto wanaenda kuandamana. Safi sana. Unapenda chama chako, unapenda nchi yako, nenda kajaribu bahati yako. Ila kwa sisi ambao tulihusika kwa namna moja ama nyingine kuandamana Zanzibari, kilichotukuta, nenda kajaribu bahati yako. Tarehe 29 asubuhi na mapema, amka kajaribu bahati yako.
Lakini sisi ambao tulishiriki huko Zanzibari, kule Zanzibari, basi ujue hatutashiriki tena, tulijitoa kwenye mashindano. Wewe.